Oh, shalala, pokea utukufu Mesaya. Hivyo ndivyo napanua maono haya, hivyo ndivyo unanipatia Nairobi kibali, hivyo ndivyo tunapenya Nairobi, hivyo ndivyo unainua biashara za wanangu wa kiroho, hivyo ndivyo utainua matajiri hapa, hivyo ndivyo utatajirisha watu, hivyo ndivyo utapea watu biashara kubwa kubwa, hivyo ndivyo utaingiza watu kwa serikali ili wafanye kazi ya kuinua maisha ya mwananchi wa Kenya. Hivyo ndivyo Mungu unapanua maono. Hivyo ndivyo Adonai unaleta wana wa kiroho. Hivyo ndivyo Adonai unafanya vitu hatujawahi ona wakati mwingine. Oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana,
Pokea sifa,
pokea sifa,
pokea sifa,
pokea Baba,
Bwana pokea sifa.
Jina lako,
jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa.
Utukuzwe. Njoo tu.
Utukuzwe Bwana, utukuzwe, utukuzwe.
Bwana utukuzwe,
utukuzwe Bwana, utukuzwe, utukuzwe.
Bwana utukuzwe,
utukuzwe Bwana, utukuzwe, utukuzwe.
Bwana twakuinua,
twakuinua Bwana, twakuinua, twakuinua.
Bwana twakuinua,
twakuinua Bwana, twakuinua, twakuinua.
Bwana twakuinua,
twakuinua Bwana, twakuinua, twakuinua.
Bwana twakuabudu,
twakuabudu Bwana, twakuabudu, twakuabudu.
Bwana twakuabudu,
twakuabudu Bwana, twakuabudu, twakuabudu.
Karibu sana, nisalimie. Wapi viatu yako? Bwana sasa. Karibu sana, karibu sana dota, nisalimie. Karibu sana. Yeah. Naomba msalimie kanisa before ni dedicate mtoto. Salimia tu kanisa majina alafu ni dedicate mtoto. Mpatie baba mic, mpe tu, mpatie. Simama pande ile wewe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tupungiane mkono kwa ajili ya Yesu. Kwa majina naitwa David Monene. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nafurahia asubuhi ya leo kwa kunifikisha mahali hapa. Tujuane na Wengine wenyu tunajuana, wengine hatujuani.
Kabisa.
Kwa wale wananiona kwa mara ya kwanza, mimi ndio mume wa Teacher Karo, unamjua kama Teacher Karo.
Unangoja kuambia upige makofi? Yes.
Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha umbali huu.
Amina.
Kwa ile miujiza ametutendea kwa maisha yetu.
Asante.
Na leo tumekuja kushuhudia kwamba anaweza na ametutendea.
Asante. Mpe Bwana.
Ubarikiwe.
Asante. Mpe Bwana makofi. Karibu dota.
Bwana Yesu asifiwe.
Ushuhuda tutakuja baadaye. Vile vile dadi amefanya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nisalimie hivi tu. Hallelujah.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good. It's nature, especially.
Majina ni Caroline. Majina ni Caroline Munene ama Teacher Karo. Mimi ni mshirika hapa. Asante.
Amen. Mpe Bwana makofi. Basi wapatie mtoto Pastor Grace, Pastor Kiptoo, nataka tu dedicate mtoto. Kwa wale ambao wanatuangalia online, geukeni mniangalie. Before wa testify, niguse tu ya kwamba huyu mtoto ninaenda kudedicate. Ni mtoto wa sita kama sijakosea, ama wa saba, sita ama saba, wa saba, mtoto wa saba, lakini watoto sita hawako. Ndio ujue kwa nini nimesikia rohoni kuchemka na kumpa Mungu utukufu. Huyu ni mtoto wa saba. Kwa hivyo ninapomdedicate, kitakachofuata ni kumpa Mungu utukufu. Safari ya mtoto wa saba ilianzia wapi? Na mitihani ya watoto sita ilitokea wapi? Ninaamini kwenye testimony ya leo kuna somebody hapa ambaye Mungu wa mbinguni atampatia majibu aende nayo. Unanikumbuka nilikuja ile siku hospitali? Eh? Unakumbuka? Ile siku nikipiga magoti kwa kitanda cha hospitali nikimwambia Mungu asante kwa sababu ameniongezea prophetess, ametuongezea daktari na lawyer. Mfalme wa majeshi, ninakushukuru kwa moyo mkunjufu na mnyenyekevu, ninakupa utukufu mbinguni. Mtoto huyu ambaye anaitwa Shifra wa Mr. and Mrs. David Munene, Baba, nakupa utukufu. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Haijakuwa rahisi mahali wametoka na mahali wamefika. Isingekuwa ni wewe, Israeli naseme sasa, walipotushambulia watule nyama yetu tungali hai. Kama singelikuwa ni Bwana, wangetumeza tungali hai. Asante Bwana kwa kile umetenda kwa huyu mtoto. Mimba sita haziko leo, lakini mimba ya saba ndio hii. Mungu wa mbinguni umejipatia utukufu. Mtoto huyu namuweka wakfu mikononi mwako, kama jinsi ulivyomlinda tumboni kwenye mapito na majanga na mitihani mingi. Walidhania hatazaliwa, lakini mwisho akazaliwa. Walidhania hawatalea, lakini sasa wanalea. Baba, pokea utukufu. Ulivyomlinda leo napomweka wakfu mikononi mwako, umlinde siku zote za maisha yake. Mfalme wa majeshi awe ufunguo kwa wazazi hawa, Au ufunguo kwa ndugu zake wa kiume wale watakuja nyuma yake. Kile walikosa akiwa hajazaliwa watakipokea, na kile walipoteza akiwa hajazaliwa utakiregesha. Tabasamu waliokosa akiwa hajazaliwa imekuja maradufu. Kicheko walichokosa akiwa hajazaliwa wamekipata maradufu. Pokea utukufu Bwana. Shifra alindwe. Hakuna uchawi juu ya maisha mtoto huyo. Hakuna laana, hakuna urogi, hakuna uganga, hakuna vifo, hakuna mauti, hakuna kuripiti madarasa, hakuna laana, hakuna laana ya makabila yote Kenya, ya wanadamu wote duniani. Hakuna laana. Uadui wa maadui zake, uwe mteso wa watesi wake. Wabariki wale watambariki, wainue wale watamuinua, waheshimu wale watamuheshimu, wakemee wale watamkemea. Baba, nimetangaza hata wale watamshika wakiwa na nia mbaya wakaparalyze. Wale watamshika wakiwa na macho mabaya wakapofuke. Watembee mchana ni kama usiku. Mfalme wa majeshi, abarikiwe huyo mtoto, awaheshimisha wazazi hawa. Alitambulisha jina lao kwa taifa la Kenya, ayatambulisha majina yao kwa taifa la Kenya na kwa mataifa mengine. Awe baraka kanisani, baraka kwa familia, baraka kwa taifa, baraka kwa jamii. Pokea utukufu na heshima Bwana. Hatawahi kosa chochote atahitaji. Hatawahi kosa chochote atahitaji. Mbingu ita provide. Aishi akiwa madhabahuni, azeeke akiwa madhabahuni, akutumikie mpaka atembee na mkongojo. Na kile wazazi walipitia, Shifra hatapitia. Ndugu zake wanaokuja watapitia. Pokea utukufu mbinguni, pokea heshima na enzi, kwa sababu wewe ni mwema. Ubarikiwe Mungu na utukuzwe, kwa sababu umesikia na utafanya. Asante Adonai. Pokea sifa Bwana, pokea mamlaka Mesaya. Mungu wa majeshi awe na uzao, aishi mataifa ya nje, awe na uzao, aishi mataifa ya nje. Bwana wa majeshi, jina lake litajwe kwa mataifa, watake kujua baba yake na mama yake ni nani. Pokea utukufu, pokea heshima, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Okay. Nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe tu.
haja ya moyo wangu Yesu tu. Mfalme wa majeshi, katika jina la Yesu. Mungu, ninawabariki wazazi, mume na mke. Nimetangaza ya kwamba upendo wao na uongezeke katika ndoa. Nimetangaza ya kwamba mali ziwafuate. Nimetangaza ya kwamba muheshimike kwa taifa la Kenya. Makadeshi, nimetangaza promotion kwa David. Akiwa kazini, nimetangaza promotion. Kupitia huyo mtoto kudediketiwa leo, tumetangaza promotion Adonai. Na nena baraka maishani mwao, baraka za pesa, baraka za kiroho, baraka za amani, baraka za kiafya, Baraka za upendo, baraka za maisha marefu, baraka za watoto wengine, wazaliwe tena wengine, wazaliwe tena wengine, atangaza tena wengine, wazaliwe tena wengine. Baraka za Bwana, baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mama huyu amefundisha watoto wa watu kama mwalimu wa Sunday school. Amependa watoto kuliko wamama walio na watoto. Wakati mwingine Mungu, nimeenda kule nje nikaona jinsi anahandle watoto wa watu. Anapenda watoto atakupita vile mzazi anapenda mtoto huyo. Mungu umemlipa, umemlipa. Angekuwa mwingine angesema nitafundishaje Sunday school na nimepoteza watoto 6, sina mtoto, afadhali nifanye huduma nyingine. Akapenda huduma ya watoto, akutumikie kuliko zamani, akutumikie na mume wake, akutumikie na watoto wake. Nimenena baraka, mtoto huyu asiwahi kosa karo, asiwahi kosa mavazi na chakula, asiwahi kosa school fees, Bwana wa majeshi, asiwahi kosa viatu, asiwahi kosa chochote atatamani kipatikane kwa wazazi. Mapato yao yabadilike kuanzia sasa, waende viwango vingine, waende viwango vingine, waende viwango vingine, wanuke baraka, wanuke baraka, wanuke heshima, wanuke utajiri, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mpe Bwana makofi. Asante. Mfalme, ninakushukuru kwa dhabihu ya dedication. Ibarikiwe inapotumika, mbingu itumike nayo, wasipungukiwe na mapeni, wakopeshe wasiwahi kopa, katika jina la Yesu. Sasa dota, naomba mumpe Mungu tukufu kwa testimony. Mkiwa ngoja waniangalie kidogo tu. Oh, mama nataka mtoto. Patia Pastor Agnes mtoto. Nataka wacha niseme nataka, ninaomba mumpe Mungu nini? Utukufu. Mnene yale umepitia, kuna mtu online anatuangalia. Amepoteza watoto watatu mimba zikitoka. Kama jana juzi nimepigiwa simu na mke, na noti mke na ngeti. Niliombea ngeti hapa. Mke wake amezaa mtoto wa kiume. Naomba mumpe Mungu tukufu. Tuji ninyi mtapangana, wewe utaanza, baba malize, baba ataanza kupatia umalizie, ni sawa. Na utie mtu testimony ni silaha. Kuna mtu mahali anasikia kukunywa sumu, hana mtoto. Kwa maneno yako njia zake zinafunguka. Karibuni, wapatie microphone. Zunguka pande ile sana. Karibu.
Asante.
Tuanze kwa mara ya pili na majina yako sasa, ya testimony.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Monene.
Microphone karibu, amusaidiwe.
Niko sawa.
Twende. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Monene. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na wa Mwokozi wa maisha yangu. Nimekuwa sana sana
Mic yako isiwe mbali ama mtuongezeka. Unajua hii maneno huwa watu tuna nini pole pole. Twende.
mimi sio mgeni sana kwa madhabahu haya.
Yes.
Sana sana nimekuwa nikikuja weekdays. Ndio tumekuwa tukipatana na watu wawili watatu kwa wale tunajuana.
Kweli.
Na leo tumekuja kushuhudia yale Mungu ametendea kwa maisha yetu. Tumekuwa na safari ya miaka 10 na
10 na ngapi?
from 2017
Mahesabu.
ya kwa ndoa.
2017 mpaka sasa ni miaka mingapi?
Yeah.
Miaka mingapi?
Yeah,
2017.
nakumbushwa in 2016.
2016.
Yeah.
Sisi wandugu huwa lazima tusaidiwe.
Yeah. From 2016.
Piga makofi tangu 2016. Ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi tena? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Tuendelee.
Aya. Na tukakuja kubarikiwa na mtoto wa kwanza 2020. Ilikuwa ile wiki ya kwanza ya COVID venye ilifika Kenya. COVID ikifika Kenya ndio tunabarikiwa mtoto. Na huyo mtoto kabla ya kuja kuzaliwa kwake, mimba yake ilitutatiza mwezi ya kwanza ikitaka kutoka. Mungu akatusaidia tukakimbia hospitali, tukasaidiwa, haikutoka. Mtoto akaja akazaliwa mtoto wa kiume. Alizaliwa hapa Mama Lucy. Wakakaa siku 3 akadischargiwa. Tukarudi nyumbani. Kurudi kwa nyumba that night mtoto hakulala. Ni kulia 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 kulia. Kesho yake asubuhi tukaroka kurudi hapo Mama Lucy tu.
Maiki yako songesha tena karibu.
Hapo tukaroka kurudi hospitali asubuhi. Asubuhi 5, yeah. Kurudi hospitali na bado nangojwa kazini, so nikaacha Karo na mama tulikuwa tumeenda naye huko, nikawacha wakihudumiwa. Kutoka Mama Lucy kabla sijafika kazini napigiwa simu, mtoto ametuacha. So nikaenda tu nikaripoti kazini, nikarudi. So tukaanza mambo ya matanga, hiyo ikapita. From there mpaka last year ilikuwa tukibarikiwa na ujauzito, haipiti miezi 3 inatoka. Ndizo sasa zimepangana mpaka ya 6.
Sauti, sauti.
Ndizo zimepangana mpaka ya 6.
Mkibarikiwa mimba miezi 3 inatoka.
Tukibariki inatoka. Tukibarikiwa inatoka, tukibarikiwa inatoka.
Haipiti miezi 3 mimba.
So mpaka huyu tulipopata huyu, hata pia huyu alijaribiwa bado. Juu ilipofika ile miezi 3 bado dalili ikaanza. Lakini Mungu akatuneemea, hakutoka. Ndio huyu leo tunamshuhudia ya kwamba Mungu anaweza.
Patie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu.
So mimi nimekuja kutia mmoja wenyu ama wawili, hata wenye wako online, ya kwamba licha ya chochote unachopitia kwa maisha, Mungu ana majibu. Hata ikuwe magumu aje, don't give up.
Amen.
Don't lose hope.
Amen.
Hata ujaribiwe kiasi kigani, tunaambiwa ya kwamba hauwezi jaribiwa zaidi ya kiasi ambacho unaweza handle. Be patient, wait for the Lord.
Amen.
He will come in his time.
Amen.
And this is our time ambayo ametukujia. Hiyo ingine nitawapatia mke wangu Teacher Karo aelezee, pengine kuna mahali nimeruka, juu mimi nimepitia juu juu.
Asante. Asante.
Sambarikiwe.
Mpe Bwana makofi. Karibu dota. Ngasha tuendelee. Sema amina. Mpate Bwana Yesu makofi ukiwa hapo. Wangapi wanaamini kuna Mungu mbinguni? Sema ni zamu yangu pia.
Zamu yangu pia.
Karibu teacher.
Asante. Bwana asifiwe tena. Majina ni Caroline Munene, Teacher Karo, Mama Shifra.
Niita yote.
Amen. Mpe Bwana makofi Mama Shifra.
Amesema maybe amesahau, amesummarize. Lakini wacha nione kama kidogo nitaelezea.
Amen.
Tulipooana tulikaa miaka 3 bila mtoto. Na 2019 ndio nilipata ujauzito, 2020 vile amesema tukapata ule mtoto, ilikuwa furaha sana, lakini siku 3 baadaye akatuacha. Huo mwaka tu wa 2020 nikapata ujauzito.
Pole sana.
Nikakaa nayo mwezi wa 7, wa 8, wa 9 ikatoka. Huo mwaka tu nikapata ujauzito tena.
Ya pili hiyo sasa.
Ya pili sasa. Mwezi wa 11, mwezi wa 12 ikatoka.
Mimba mbili hizo.
Hizo ni mimba mbili zimetoka. Tukaingia 2021. Kabla tuingie 2021, hiyo mwaka ya 2020 nikaenda kwa Teacher Lilian. Nikamwambia nataka tu mahali ninaweza enda kumwambia Mungu asante tu kwa sababu ya uhai. Teacher Lilian akaniambia twende, kuna mahali nitakupeleka ukaambie Mungu asante. Nikamuuliza wapi? Unajua vizuri makanisa ya Nairobi tunaiongopa. Akaniambia hapana, twende. Teacher Lilian alinileta hapa.
Rudia tena, rudia tena. Rudia hapo hapo.
Nikamwambia Teacher Lilian nipeleke mahali ninapoenda nimshukuru Mungu, nimwambie ni asante kwa sababu ya uhai.
Nipeleke mahali. Yes. Yes. Yes.
Hata kama mtoto ametuacha, mimba zimetoka, bado tuko hai, tunaweza pata watoto wengine.
Zikiwa mimba mbili zimetoka na mtoto amekufa mmoja, ukaona uende mshukuru Mungu.
Ndio. Ndio. Nimshukuru Mungu kwa sababu ya uhai.
Ehe.
Sasa Teacher Lilian akaniambia twende nikupeleka mahali. Nikamuuliza unajua mahali unanipeleka vizuri? Makanisa ya Nairobi naiongopa. Teacher Lilian akaniambia hapana, mahali nakupeleka pia we utafurahia. Teacher Lilian alinileta hapa. I think ilikuwa tarehe 27 December 2020.
Yes. Yes.
Ndio ilikuwa my first time kukuja hapa.
Yes. Tarehe 7 27.
27. Yeah.
Ehe.
Sasa hiyo mwaka ilipoisha tukaingia 2021. Sunday ya kwanza ya pili sikukuja church. Vile nilikosa kukuja church, Teacher Lilian akatuma Dani, enda ulize Auntie Caro kama tunaenda.
Teacher Lilian yako hapo? Okay. Hebu muite wakati akiendelea.
Sasa alipomtuma Dani alikuja akaniambia, Auntie Caro, hatuendi kanisa. Nikamwambia siendi. Kwa nini, uliona ni mbaya? Nikamwambia hapana, lakini nitakuja. Alitoka na akaenda. Jioni alikutana na mama, na Baba Shifra.
Ukamwambia huendi kanisa.
Nikamwambia siendi kanisa.
Akakuuliza uliona nini mbaya kanisani? Church ni mbaya. Maana mwanzo ulimwambia kanisa la Nairobi haziaminiki.
Aliniuliza hivyo. Ndio.
Ehe.
Dani akaniambia ukienda upate Pastor Agnes anaimba. Na akaniimbia wimbo yenye alikuwa anamsikia akiimba. Akaniambia na apostle anahubiri, twende tu. Nikamwambia nitakuja. Alikutana na Baba Shifra kwa stairs. Akamwambia ulikataa kupea Auntie Caro ruhusa akuje kanisani? Akamwambia sikukataa. Kuja twende ukamuulize hiyo swali.
Yes. Huyu ndio Teacher Lilian.
Huyu ndio Teacher Lilian.
Okay.
So alipokuja akaniambia Sunday Auntie Caro twende kanisa. Nikamwambia sawa. Akaenda akaambia Teacher Lilian, Auntie Caro amesema ataenda kanisani. Nilipoenda kwa kazi yake akaniambia umesema Sunday tunaenda kanisa? Nikamwambia tutaenda. Teacher Lilian alihakikisha kabla waanze kujiprepare ametumana, enda uambie Auntie Caro tutatoka saa fulani. Tukajiprepare, na hiyo ndio siku ambayo nilijoin hii kanisa 2021 Sunday ya 3 January nikawa mshirika.
Patia Bwana makofi mazuri.
So nilipokuja huku kanisani, kila wakati alikuwa ananiambia niongee na Pastor Agnes kwa yale ambayo ninapitia. Lakini sasa mimi ni mgeni, nitafikia Pastor Agnes aje? Najaribu kuangalia ile neema wamebeba, naona hapana, nitamfikia aje? Namwambia juu mnaongea, ndio muelezee. Ananiambia hapana, wewe ndio ujieleze vizuri. Kwa tuseme Mungu naye akasaidia, akatia mama mzigo kunihusu. Mama akanipigia simu, akaniambia naomba ndota tupatane kanisani, kuna jambo Mungu Alininenea kukuhusu, nataka tupatane. Nikamwambia sawa, nitakuja. Nilipokuja mama, tuliongea na mama, akanituma kwa dadi. Dadi aliniombea. Lakini ikawa kabla dadi aniombee, kila Sunday naona akiniambia pokea watoto. Sasa niko like, kwani unajua sina? Narudi nasema ni mtumishi wa Mungu, Mungu amemfunulia. Sasa ikafika mahali nikawa ni kama nasikia ile kuchoka kama mama. Lakini nakumbuka, lakini si Mungu anajua hii yote na ninamtumikia hawezi niaibisha. Nikisikia nimechoka naenda kwa kazi ya Teacher Lilian. Ananitia nguvu, ninarudi kwa nyumba. So ikawa ilifika mahali, wacha nikwambie, ikawa ni kama sijui niseme ni kama depression ama ni nini, ni kama nasikia si mimi tena ambao naishi.
Ambao unaishi unasikia ni mtu mwingine.
Nasikia tu si mimi. Nikakaa kwa nyumba nikaona haifai, nikapigia mama simu. Nikamwelezea vile nahisi, mama akaniambia hapana, usikate tamaa na usifunjike moyo, wakati wako uko. Utafika tu. Na kama mtumishi wa Mungu alikwambia atadedicate mtoto wako kanisani, atamdedicate. Hiyo mwaka ya 2021 mimba ingine. Mwezi wa 5, sasa hiyo ni ya tatu, hiyo ni ya mimba ya tatu ya ile inatoka.
Hiyo mimba ya tatu. Mimba ya nne sasa plus na mtoto.
Mimba ya ndio mimba ya 4. Mwezi 2021 sasa.
2021.
Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mimba ikatoka. Sikukufa moyo. Nikasema tu, ikafika mahali sasa nikaanza kujitia nguvu mimi mwenyewe. Nikasema ni kama shetani ananijaribu, niseme wacha huyu Mungu akae. Lakini nikakaa chini nikasema, huwa nasikia watu wakisema shetani nilichukua kiti nikampea na Mungu nikampea yake. Nikamwambia shetani, kwangu hakuna kiti yako, ya Mungu ndio iko.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Lakini mahali uliko unanisikia. Hakuna siku nitaacha huyu Mungu anipe watoto akose kunipatia, bado atazidi kuwa Mungu kama ni nini.
Hallelujah. Ndio.
So nikakaa hapo na nikajitia nguvu na nikaamuka na nikaanza kuworship. Nikasikia nguvu ingine. Na hiyo siku nikasikia wacha niambie Teacher Lilian kesho tunaenda kuosha kanisa mapema, kwa sababu nilisikia nguvu ingine. Nilipokuja kanisani tuliosha kanisa, ninaambia Mungu vile ninaendelea kuosha hii kanisa, Mungu ondoa hiyo kisirani yote, osha hizo vitu zote huwa ninaambiwa nikienda hospitali.
Oh, hallelujah.
Tukatoka
Yaani twende pole, unaosha kanisa na mwambia Mungu aoshe kila kisirani.
naosha nikiombea, ndio ndio.
Ufunuo mkubwa sana huu.
So kabla ifike mwezi wa 6 nikaambiwa hii si kawaida. Kwa wale ambao ni Wakamba wanajua kuna kitamaduni ya Wakamba vile mtu hufanywa ndio apate mtoto. Nikaambiwa kuja nikupeleke mahali unaweza enda kupata ufanyiwe hicho kitamaduni upate mtoto. Nikamwambia kitu siwezi enda huko, sitaki kuzaa sinduna. Hivyo ndio nilimwambia.
Kwa jina la Yesu, sinduna.
Sitaki, nilimwambia sitaki.
Mwambie mtu sinduna.
So akaniambia njoo umekataa, kaa bila mtoto. Nikamwambia sitakaa bila mtoto, nitakaa na Mungu wangu na atanipea mtoto. Nikabeba mimba mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, ikatoka. Nikasema hata ikitoka bado unazidi kuitwa Mungu tu. Hiyo ni mimba ya 5.
Mimba ya tano hiyo sasa.
Mimba ya 5.
Ulikataa sinduna, sema sinduna shindwe.
Sinduna sio.
Sema tena sinduna shindwe. Sema sinduna kwa sauti. Twende dota.
So nikakuja nikaambiwa kuna hizi madawa za kienyeji, unaweza enda kwa daktari fulani akakupatia. Wacha nikwambie wa mama, usikubali.
Hallelujah.
Nilienda kwenda mahali nilienda, nilifika kuchungulia duka yenyewe, unaongopa. Kwa sababu ukiangalia vile imearrangiwa, unaona yenyewe inauzwa madawa, lakini unashindwa hii ni duka ama ni nyumba ya mganga.
Ndani yanasaidia.
Nilipoingia aliniambia kitu ya kwanza, chunguza kama tatizo iko kwenu ama kwa bwanako. Nikamwambia hakuna mahali kuna tatizo kwote.
Sikia.
Wote wako na watoto, ni mimi sina. Akaniambia kitu utafanya na hili nakuhakikishia utapata mtoto. Furahisha misimu. Nikamwambia wacha nikwambie.
Hebu rudia tena teacher.
Aliniambia furahisha misimu.
Ufurahishe mizimu ya kwenu.
Ya, na kabla mwaka iishe Utapata mtoto. Nikamwambia acha nikwambie, wewe ni mzee kama babangu, lakini nitakwambia shindwa mara 7, sitafurahisha misimu. Aliniambia wewe ni kama sister yangu kichwa ngumu. Nikamwambia waacha nikuwe kichwa ngumu, lakini huyu Mungu ndiye atanipea watoto.
Kwa jina la Yesu. Patia Bwana makofi. Twende teacher.
Nikamwambia wacha nikwambie kitu moja. Kitu siwezi fanya, siwezi mtumikia Mungu hiyo miaka yote. Na sababu ya mtoto nikuje tu kuacha huyu Mungu, siwezi. So nilimwambia baki na nduka yako. Tulikuwa na yeye. Nilimwambia simwachi. Yeye akaambiwa akae nje, mimi niingie ndani.
Unaona waganga?
Sasa
anamwambia akae wapi?
Aliambiwa akae nje.
Na siku walikuja kanisani mliambiwa maneno akae nje?
Hapana.
Mliambiwa akaa mbele ya meza ya nani? Ndio unasikia maneno alisema kama kuna mahali amesahau, huyu atakumbuka.
Sasa akanipatia namba. Sasa nilipotoka akaniangalia akaniuliza, kwani umekasirika? Nikamwambia huyu mtu ananiambia nifurahishe misimu. Akaniambia na umeshika nini? Nikamwambia si ni namba yake. Tupa hiyo ni ya mganga. Mimi nikatupa tu. Tukaenda. Tulipoenda tulienda tukakaa chini tukajiuliza, sasa mbona tunakimbia huku na kuku? Hati njuu kuna mtu ako na ndawa sijui za kienyeji ama nini. Na Mungu mwenyewe ndio anajua wakati wako ukifika. Si tu relax, tu tungoje. Tunarudi tunaambiana, lakini si tunaendaka kwa mtumishi wa Mungu.
Yes.
Namuuliza Ndadi anasema nini? Kuna siku Ndadi alituambia tusikawai mkufuru Roho wa Mungu.
Yes.
Nilipokuwa kwa huyo mzee aliponiambia furahisha misimu, nilikumbuka hiyo word. Usikawai mkufuru Roho wa Mungu. Nikaona hii ni moja imeanza. Nikatoka nikamwambia
ambia mtu usiwahi kufuru Roho Mtakatifu.
So tulipofika kwa nyumba tunaanza kukumbushana yale mambo ambayo Ndadi alituambia. Juu kila wakati ungetuona hapa hatukukuwa na issue nyingine mtoto.
Kabisa.
Tukienda tu mtoto, hata wakati mwingine akiniambia twende kwa apostle namuuliza hiyo ni mtoto. Kuna ingine. Ananiambia si twende. Namwambia lakini tumechokesha watumishi wa Mungu. Lakini narudi nakumbuka anasemanga nipeeni kazi. So ndio anatuambianga hivyo na tunakuja. Tukikuja wadi ni moja. Mtoto, mtoto. Lakini acha niwashukuru sana watumishi wa Mungu. Hakuna siku tuliwahi kuja hapa.
Yes.
Na mkatuambia mumechokeshwa.
Yes.
Na sisi kila wakati mtoto mtoto.
Yes.
Juu ingekuwa ni kanisa ingine mtu angekwambia toka hapa na hizo mimba zako zinatokanga.
Yes.
Lakini hawakuchoka. Walituonyesha sisi ni watu wa maana.
Amen.
Kila wakati tukikuja wanatuombea. Kila wakati tukikuja wanatuombea. So hiyo huo mwaka wa 2022 mimba ya mwisho sasa ilikuja kutoka Disemba tena 2022.
Kamera chukua na mtoto please.
Mimba ikatoka ingine ya sita sasa. Ilipotoka tulikaa chini 2022.
20 Mimba ya sita.
Mimba ya sita sasa ilikuja ikatoka.
Mwezi unaweza kumbuka?
Ilikuwa tu Disemba.
Disemba.
Ndio.
Twende.
Sasa ilipotoka tukasema acha tukae na tu relax tungojee Mungu. So tukakuja kwa mtumishi wa Mungu. Tukamwambia tumekuja tena tuombe. Kumbuka ametuombea, mimba ingine ikatoka na hatuchoki, tunakuja tuombe tena mtoto. Sasa tukifika kwa nyumba tunasema lakini kama Mungu aliambia mtumishi wake atadedicate mtoto wetu hapa, sisi ni kina nani tukatae? So tulikuwa tunajua ipo siku Mungu atatupatia mtoto na tunadedicate hapa.
Kwa jina la Yesu.
So ilikuwa mwaka jana. Nilipojua niko na mimba kanisa, hata nahofia kuongea nikifikiria inaweza toka. Ni kama nahofia kufanya kazi nikifikiria inaweza toka.
Pole sana.
Akaniambia pigia mtumishi wa Mungu umwelezee ndio mimba zikifika hapa ndio huwa zinatoka. Lakini kabla nimpigie simu alikuwa amempigia. Akamwambia niko na ujauzito na uko ule mwezi zinatokanga. Mtumishi wa Mungu alitutabiria kwa simu na akasema hiyo mimba haitatoka. Na haikutoka. Haikutoka. Bwana
Patia Bwana makofi wewe. Yes.
Ile changamoto tulipata nilipofikisha mwezi wa 7 nilienda hospitali nikaambiwa huyu mtoto Itabidi atolewe na yekwe nasari. Na nikatumwa Kenyatta. Mara hiyo hiyo nikapigia mtumishi wa Mungu. Akaniombea,
Ikiwa na miezi 7 wakasema wataitoa.
ndio nikaambiwa itatolewa na hawezi nitoa wao niende.
Awekwe incubator.
Nikaenda Kenyatta. Kwenda Kenyatta wakaniangalia wakaniambia sina tatizo. Wakaniuliza kama nitahitaji niadmitiwe ama, nikamwambia hakuna haja ya kuniadmit kama sina tatizo yoyote, wacha nirudi. Tuliporudi tulipigia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alituombea na akasema mimba itazaliwa wakati wake ukifika. Na ni ukweli, ilizaliwa wakati wake ulipofika.
Patia Yesu makofi tena.
Leo hii namshukuru Mungu kwa sababu nimekumbatia mtoto. Mtumishi wa Mungu aliniombea na akaniambia utanyonyesha, utalea na utaona mtoto. Nimemuona, nimemnyonyesha, huyu hapa.
Mpatie amshike. Mpatie amshike akiongea. Mpe tuone vile atakuwa anawafundisha sasa. Wacha weke, wacha balance. Mleteni kiti. Aletea na baba ya mtoto kiti, mama keti, letea na baba ya mtoto. Yeah, hivyo ndivyo atakuwa anapigia na story nyumbani. Cha nzuri. Songesha kiti yako vizuri monene. Yes, yeah. Yes. Sasa hebu mseti vizuri mtoto aonekane pale kwa kamera. Aonekane kwa kamera please, mtu wa media. Tunataka sura ya mtoto. Watu wasione kama tumebeba doli. Unaweza mgeuza ashike na mkono wa kushoto na kulia makushoto. Yes, geuza yeye. Tunataka sura ya baby. Ya, namna hiyo. Sawa kabisa. Ya, mpatie teacher microphone aendelee kuongea akimalizia. Yes.
Sasa leo hii mimi nimepakata mtoto.
Hivyo hivyo.
Ndio huyu hapa Shifra.
Sifra
Ndio Shifra.
mweupe kama mama yake. Patia Bwana makofi. Si ni mrembo? Mtoto ni mrembo. Sema amina. Sema tena amina. Haya.
So niseme wewe ulioingia hapo ukiwa mgeni, unayetutazama, uko mahali sawa.
Mike, sauti.
Usione umeomba mara kadhaa uone hii haitatendeka. Ngojea wakati wa Mungu.
Amen.
Kama Ndadi amekwambia Mungu atatenda, kuwa na subira tu na utulie. Na wakati wa Mungu ukifika itatendeka. Imetendeka kwangu. Hata kama utaona ingine, hii si ya kufekisha, hii ni ukweli. Huyu ni mtoto kwa wale ambao wananijua. Hii ni ya ukweli. Na leo hii nafurahia kuitwa Mama Shifra.
Natangaza majina yako yabadilike pia. Majina yako yanabadilika pia. Waliokuita maskini wakuita tajiri, waliokuita omba omba wakuita sonko. Natangaza leo majina ya watu yanageuzwa, yanageuzwa. Waliosema utaolewa, watangaza wewe utaolewa na utaoa. Waliosema utapata kazi, ipokee katika jina la Yesu. Huyo ni mtoto ama si mtoto? Sasa niwaulize wale mnazunguka mnatafuta, unasikia teacher amesemaje? Waliulizana wakasema, mtumishi wa Mungu amesema nini? Relax. Ambia mtu relax. Mwambie mtu relax.
Relax.
Wakaambiana watulie. Mwambie mtu wacha kunyweshwa chumvi.
Wacha kunyweshwa chumvi.
Mwambie wacha kunyweshwa nazi. Mwambie wacha kukunywa mafuta.
Mafuta si ya kukunywa, mafuta ni ya kupakwa, na Mungu atatenda. Hebu angalia kanisa, mimba 6, mimba 5, mtoto mmoja akiwa amefariki. Sasa wana mtoto Shifra ako hapa, teacher Karo ameketi na mume wake. Niseme hivi, wakupige picha mapema. Waweke kumbukumbu mapema. Kama simu yao haina kamera nzuri, waambie wapatie yako wapige nayo, alafu utawaforwardia picha. Lakini kile Mungu atafanya, watabaki wameshika tama. Kuna watu Mungu anabadilisha maisha yao. Sikia kanisa, ninaijua mbingu naitumikia. Leo Teacher Karo ana mtoto ananyonyesha. Baba Shifra majina yamebadilika, leo ako na mtoto. Juzi wameniita kwenda kudedicate ploti. Kuna vitu hawajashuhudia. Juzi wameniita kudedicate ploti na tumededicate Shifra akiwa anakaribia kuzaliwa. Nimededicate ploti na ngoja kudedicate nyumba. Yule Mungu amewapatia mtoto wanangu, hakuna mchawi atawazuia kujenga. Na Mungu wa mbinguni aliyopatia mtoto, hakuna mchawi atawazuia kuendesha magari. Hebu shika mtu mkono kidogo, mwambie sikiza vizuri. Alichoahidi Mungu katika maisha yako lazima kitimie. Wakatae, wakubali, wapende, wasipende, wanyenyekee, wasinyenyekee, itatendeka. Sema atafanya Bwana, atafanya Bwana, atafanya Bwana, atafanya Bwana. Power, power, power. Sema haleluya. Teacher Lilian, Teacher Lilian, Mungu akubariki sana. Moja wapo vitu vimefanya mpaka Mungu akaamua kumleta mume wako kanisani ni mbegu uliyopanda kwa huyu mama. Yaani ukamwambia twende nikuonyeshe mtu, twende nikuonyeshe kanisa mahali utalia. Akakwambia makanisa Nairobi yameharibika. Lakini kumbe Nairobi kuna mabaki. Wakati Sodoma na Gomora ilichafuka, Lutu alipatikana. Mimi naomba upatikane mabaki wewe. Sema mimi ni mabaki. Sodoma na Gomora ilipochafuka kulipatikana Lutu. Nairobi kuna makanisa yanayomtumikia Mungu kwa roho na kweli. Na mama akamleta kanisani. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Wangapi wameambia watu toka kanisani? Si ni wengi wamewaambia. Lakini huyu amemtoa nje akamleta ndani. Wangapi wamepigia watu simu? Hatunakaa pastor mwenyewe hata ana haja na watu, ana haja na pesa. Pastor mwenyewe, yani watu wangejua vile naombea watu jamani, vile mzigo naombea wanangu. Atia huyu pastor hata hapana. Hebu toka, wachana na huyo, tafuta kanisa ingine. Huyu hana haja na watu, ako na haja na pesa. Sio mimi, labda pastor mwingine. Sema amina. Teacher Karo.
Yes, Daddy.
Kuna pesa uliitishwa uombe upate mtoto?
Hapana.
Pate Teacher Lilian. Teacher Lilian, kuna pesa uliitishwa ndio mlete kanisani?
Hapana.
Teacher Lilian, kuna pesa tuliitisha mume wa Teacher Karo?
Hapana.
Kuna pesa tulitumana?
Hapana.
Hebu shika mtu mkono, mwambie tu vumilia. Alichoahidi Mungu kwa maisha yako kitatimia. Teacher Lilian, Mungu akubariki na ndoa yako.
Amen.
Abariki mume wako dota.
Amen.
Na kama Umeleta huyu wamepata msichana na uko na wavulana, utoke na msichana hapo ukitoka hapo.
Napokea katika jina la Yesu.
Hata kama mliweka speed governor na baba Keshish. Nimetangaza pokea msichana leo unaondoka naye.
Napokea katika jina la Yesu.
Hata kama aliweka speed governor, tumeiondoa speed governor hiyo. Watazaa msichana. Watazaa msichana.
Amen.
Watazaa msichana.
Amen.
Wanapozaa mtoto wa kiume, Teacher Karo na babake Sifra, na nyinyi mnazaa Sara.
Amen.
Mnazaa Hana.
Amen.
Last born yako na miaka mingapi?
7.
Miaka 7. Tosha, namba 7 imetosha. Nimetangaza ikiwezekana wakuje mapacha. Wakuje mapacha. Baba Shege anabeba na wewe unabeba. Wakati mnakuja church, Baba Shege anabeba hapa Sara, unabeba hapa Hana.
Amen.
Na mnakuja kwa ibada. Na baba Kesifra anawaambia gari ni kubwa, ingie nyuma twendeni kwa ibada. Ninaachilia watoto wa kike kwenu.
Nampokea.
Watoto wa kike nimeachilia. Uzae watoto wasichana. Semeni katika jina la Yesu. Simama na uchukue yako ile unataka. Ngoja. Wasichana mjaolewa msichukue watoto, sitaki watoto wenu hapa. Sichana mjaolewa msiinue mikono. Wala mjaolewa sitaki watoto. Nataka wale wameolewa. Lakini kama hujaolewa unaweza ukajitabiria kitu kingine. Achukua baraka yako. Chukua baraka yako. Nyosha mkono wako huko mbele babake Shifra. Nyosha mkono huko. Nyosha huko. Kama vile walipoteza nafsi 6, mimba 5 na mtoto mmoja, neema niliyoachilia kwao na mtoto wa 7 wamekumbatia Shifra. Mtu wa kamera, mtoto aonekane sura please vizuri. Kama umezoom sana rudisha nyuma. Tunataka sura mtoto ionekane. Yes. Namna hiyo. Yes. Kama vile wamekumbatia mtoto Shifra, tunatangaza katika jina la Yesu, yoyote amejiconnect na hii testimony kupitia Facebook, kupitia YouTube, na umba vitu maishani mwako. Wanahitaji watoto wapokee watoto. Wanahitaji karo wapokee karo. Wanahitaji magari wapokee magari. Wanahitaji ndoa wapokee ndoa. Anahitaji biashara apokee biashara. Atangaza pokea. Atangaza pokea. Kupitia huyu mtoto, mtoto wa 7, waliharibu ya kwanza, wakaharibu ya pili, wakaharibu ya tatu, wakaharibu ya 4, na ya 5, ya 6, ya 7 imezaliwa. Wameleta madhabahuni, na kwako itazaliwa. Na kwako itazaliwa. Itazaliwa. Pokea. Pokea. In the name of Jesus Christ. Mpe Bwana makofi mazuri. Mungu awabariki sana. Pastor Agnes, njoo tupige picha ya kumbukumbu. Ndio siku ile watakuja na mapacha wa kiume. Simama hapo Pastor Agnes. Simama hapo.
Bwana Apostle, before you umalize,
Yes.
I think unajua vitu zingine mnaona ni kama mchezo. Ama mnaweza fikiria watu wawili wanadanganya.
Yes.
They are my immediate neighbors.
Amen.
Na wacha nikuambie, at times ukiona neighbor wako akisikia uchungu, una feel first hand. The truth of the matter is, hii mimi mwenyewe nilikaa tu hivyo nikiwa tu na mapombe zangu mahali nilikuwa, nikasema mwenyewe kama kweli kabisa Karo amebadilishiwa jina, anaitwa Mama. Unajua hizi
Mama na mapombe zako hivyo hivyo.
No, let me tell you people the truth. Mimi hata sihitaji kitu ingine. Sihitaji hata kama mnasemaga ati kuna heaven. In fact mimi sihitaji zozote. Tayari ni kama nimeona. Unaona?
Ushaona heaven.
Yes. Because
Naomba mumuelewe. Ashaona nini?
Because this is true. This is true. Hapa hakuna ati sijui what do we call it? Ati katumba sijui raudi raudi. This is true. But hey, mi sijui bro, si unanijua? Tunapataka tu naye kwa corridor hivi shwa, shwa. But mimi mwenyewe ile baraka imekuja kwa boma yenyu imebadilisha maisha yangu pakubwa sana.
Pe Bwana makofi.
Pakubwa sana.
Asante.
Pakubwa sana sana.
Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba amesema mnasemaga kuna heaven. Unaelewa? Kwa hivyo kwa lugha rahisi ni kwamba yeye hata ngoja kufa aende ndiye aione. Ashaiona heaven ikifanya nini? Unaelewa? Yaani kama kuna watu mnabahatisha heaven haiko, yeye amekwambia hii kwa sababu kama haingekuwa hakingetendeka kile kimetendeka. Unanielewa? Na amesema licha ya pombe aliyokuwa na kunywa, lakini amejua kuna Mungu wapi? Mbinguni. Asante. Mungu akubariki Baba Shege. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu unajua kuna kitu ngumu.
Weka microphone karibu please.
Karo amekuwa jirani yangu, mlango yake ni ile na yangu iko hapa. So kuna kitu ilikuwa inaniuma sana. Watoto wangu wanakimbia, wanapenda mzee wake sana. Wao muita hata kila mtu area mume wake sana.
Hapana mzee, mume wake. Wazee hawatembeagi, wanakaaga hata ana nguvu ya kutoka nje, wanabebwaga.
Hiyo area yote, watu hiyo area yote wanajua ya kwamba Dan na Shege wako na ango na wanajua kama huyo ni their real hango.
Yes. Amen.
Unaona? So mi kwa moyo wangu nilikuwa najua kabisa, lakini siwezi kasema. Unaona? Siwezi sema hata mbele wa watu kwa sababu nilikuwa inaniuma sana. Hawa watoto wanamulilia hango hango, anawabeba. Hata kuna wengine wa Mama Favor
Majirani.
yani anawachukua, wanamkubali, anawakubali, wanamuita hango, anawakubali, wanambeba na pikipiki huko kote. Lakini kuna siku moja niliumia sana nikikuja hapa kanisani. Nafungua mlango nakutana na uso wa Karo. Nashindwa ni kwani Karo hataki kuniongeleshea mashida ni gani? Lakini juu mimi namjua Mungu, nilikuwa narudi tu ndani, namlilia Mungu, naomba. Kitu yenye ilitoka nikasikia shida ya Karo sio hiyo yenye nawaza kunyamaza ama hasira. Shida ya moyo wa huyo mama ni mtoto. Hiyo ndio kitu aliniambia. Kwa hivyo wale mko na jirani yako karibu hapo, siku unapita tu unaona ati jirani ati hey, mambo nini, atakuongelesha, umbebe kwa akili yako na mambo zingine. Ama upite tu unaona jirani ati hey, yule jirani namchukia, hey, mambo mengi. Usikuwe na hiyo, kwa sababu hujajua ndani kabisa ni nini inamsumbua. Kwa hivyo mimi hata nikikaa na Karo hajaijua, mimi hujaribu sana kukaa na hata yeye akikwambia anaweza kuambia moyo mama Dan ni ngumu sana unipate kama nimekasirika.
Sawa, malizia dot.
Kwa hivyo Mungu atupe tu neema ya kukaa na jirani kwa ile vile yako na upendo, atupe ile upendo ya kubeba hata jirani zetu, kwa sababu tumeambiwa tuwapende jirani jinsi vile tunawapenda sisi, na hiyo ni neno la Mungu.
Kwa upendo, kwa upendo. Amina. Asante. Sasa mpe Bwana makofi, mketi nyinyi. Yes. Ketini watu wote. Yes. Mama Dan usiende. Yes. Songa karibu Mama Dan. Yes. Haraka tu. Umeshamaliza haraka haraka. Asante.
Tumpe Bwana makofi wanapoenda kuketi katika jina la Yesu. Hizi viti naomba zibebwe, zibebwe. Asante Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu. Asili ya Mungu ni miujiza. Yule Mungu anaumba watoto ndiye ataumba chochote ambacho unahitaji.
Amen.
Unayetuangalia Facebook, unayetuangalia YouTube, hii ni familia ya ndugu yetu David Monene. Mimba 5 zilizotoka za miezi mitatu mitatu, na mtoto akazaliwa akafa. Mtoto wa 7 mbingu ikasema imetosha. Niruhusu niseme unachopitia kimepimwa. Jaribu lako limepimwa, halitapita viwango. Ni neno la Mungu linasema hata tuacha tujaribiwe kupita kiwango cha imani. Mungu aliyewatendea hii familia anaweza kukutendea. Nasema tu hivi, haijalishi uko wapi. Inaweza kuwa pengine huwezi pata nauli ya kufika. Nimeombea watu kupitia simu na Mungu akawatendea. Unasikia mimba ikiwa na miezi 7 ilikuwa itoke, wakaambiwa waende Kenyatta. Na naomba pengine next week Mungu akipenda, naomba wakuja na hizo karatasi za ripoti hospitali ya Kenyatta ili waamini ya kwamba walienda. Na kama Mungu alizuia mimba ya miezi 7 na ikakua ikatimiza miezi 9 na ikazaliwa, unachopitia anaweza kukibadilisha kuwa baraka. Na ikiwa uko maeneo ya Nairobi, hatuko mbali sana. Umoja 3 Baraka Molem, stage ya kwa maji, barabara kuvuka Dandora ya kupitia police station ya kwa maji, kabla ufike railway, nyuma kuna Kinyago Secondary, ni naiba, utakuwa umefika kanisani. Na kama utapotea, kuna namba za simu ziko hapo, unaweza kuzitumia ukapiga simu na ukapata msaada. Yule Mungu amewatendea anaweza kukutendea. Haijalishi umeombewa mara ngapi, nao waliombewa. Haijalishi umetabiriwa mara ngapi, walitabiriwa, madawa walikunywa, lakini Mungu ndiye alikuwa na neno la mwisho maishani mwao. Niseme tu, njoo umuone Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi, si mwanadamu. Mwisho wako ndio mwanzo wake, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Aliyetenda kwa Karo atatenda kwako na wewe. Tumpe Bwana makofi.